Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni siku nyingine tena katika Dunia Duara kuziangazia habari ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo kuanzia kitaifa, kimataifa na michezo na burudani. Jina langu naitwa CATHERINE MASABA, karibu. Wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA wameridhia kufanya mabadiliko ya sheria ya utoaji wa leseni za biashara ili kuendana na mazingira ya uwekezaji na biashara nchini. Lucia Wilbert ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi usajili BRELA Andrew Mkapa katika mkutano wa kwanza uliojumuisha wadau mbalimbali wa biashara nchini kutoka taasisi za serikali ili kupata maoni yao yatakayosaidia kufanya marekebisho na maboresho ya sheria ya biashara itakayoendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Na baada ya waziri mwenye dhamana ambaye ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara kupata mapendekezo yaye, aliagiza kama zilivyo taratibu za marekebisho ya sheria yote kwamba kifanyike kikao hiki kwa ajili ya kuwashirikisha wadau wanaotumia hii sheria ili aweze kupata nao maoni yao. Kwa hiyo tuko hapa kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa ajili ya kukusanya maoni ambayo tutampelekea ili naye aweze kuyafanyia kazi na kuona namna ya kuendeleza mbele mchakato wa marekebisho ya sheria hii.
Kwa upande mwingine, afisa biashara wa Wizara ya Uwekezaji na Viwanda Dennis Mzamiru ameelezea malengo na umuhimu wa maboresho ya sheria hiyo kwa wafanyabiashara wote ikiwemo utoaji wa leseni kwa wafanyabiashara mtandao.
Kwa hiyo miongoni mwa lengo kuu la kufanya marekebisho haya ni kuifanya sheria kuendana na mazingira ya sasa ya ufanyaji wa biashara nchini. Tunataka kuweka urahisi wa wafanyabiashara kupata leseni, lakini pia ya sasa hivi tuko kwenye matumizi ya mifumo mbalimbali ya kielektroniki ambayo yanasaidia wafanyabiashara kupata leseni kwa urahisi na haraka zaidi. Kwa hiyo tumeona ni vizuri pia sheria hii ikaendana na mazingira hayo hayo ambayo yameboreshwa ili kuleta urahisi kwa wale wanaoguswa au wanaonufaika na utekelezaji wa sheria.
Mkutano huo unatarajiwa kufanyika siku tatu ukiwahusisha wadau mbalimbali kutoka serikalini, sekta binafsi na kufanya majumuisho ya mapendekezo hayo na kuwasilishwa katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Kutokana na mwaliko aliopata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhudhuria kuapishwa kwa Rais mteule wa Kenya Dr. William Ruto, wachambuzi wa masuala ya uchumi wametafsiri tukio hilo ni mwendelezo mzuri wa ushirikiano katika masuala mbalimbali ikiwemo uchumi, hasa katika pembejeo, ikizingatiwa ni suala la pembejeo ni moja ya jambo ambalo Dr. William Ruto amepanga kuanza nalo ili kuleta nafuu kwa wakulima. Aison Erasto ana taarifa zaidi.
Katika suala la uchumi, rais wa Kenya ameonyesha kuwa na sera zinazoendana na rais wa Tanzania, hususan katika kupunguza ruzuku kwa wakulima, ambapo Rais Samia alipunguza ruzuku wakati wa maadhimisho ya nane nane yaliyofanyika kitaifa jijini Mbeya. Rais wa Kenya William Ruto naye ameahidi ndani ya siku 100 kupunguza ruzuku kwa wakulima, na jambo hili ndilo linaleta tafsiri uhusiano mzuri kati ya masuala ya uchumi. Mlimani TV imezungumza na Profesa Omar Mbura, mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndani ya siku 100 za uongozi wake tayari atakuwa amechukua hatua kubwa sana katika kupunguza gharama za mbolea. Na tukumbuke kwamba nchi yote ikifanikiwa katika hili, maanake ni kwamba unakuwa tayari umegusa kitu muhimu sana katika, kwa sababu mchakato mtiririko mzima wa gharama za chakula unatokana na vile vitu vilivyotumika katika kuzalisha kile chakula, na mbolea inachukua sehemu kubwa sana.
Aidha, amesema kuwa maendeleo ya uchumi wa Kenya na Tanzania yanategemea uhusiano bora wa nchi zote mbili.
Lakini kwa vyote vile nia imekuwa njema. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kwa kiasi fulani kwa kweli tunaonekana kama tutaelewana kama ilivyokuwa hapo nyuma na wenzetu wa Kenya.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Aison Erasto, Elimu Kwanza.
Wananchi watakiwa kuwa mstari wa mbele katika kudhibiti upotevu wa maji na uharibifu wa vyanzo vya maji kwa kufuatia agizo la serikali kutofanya shughuli za kibinadamu kando ya vyanzo hivyo na kutoa taarifa kwa mamlaka husika pale wanapoona vitendo vya uharibifu na wizi wa miundombinu wa maji ili kuweza kuhifadhi maji mengi yatakayosaidia hasa kipindi cha kiangazi. Happiness Mremi kutoka Morogoro anafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa mashindano ya Maji Cup Amir Sapi yanayofanyikia mkoani hapa na kushirikisha wafanyakazi wa mamlaka za maji wakiwa na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, lengo likiwa ni kuhamasisha udhibiti wa upotevu wa maji na kulinda vyanzo vya maji, ambapo upotevu wa maji bado umetajwa kuwa changamoto Huku wananchi wakitakiwa kuwa mabalozi pale wanapoona kuna wizi wa maji na miundombinu ya maji ili kukomesha vitendo hivyo.
Kwamba haya maji sasa tuyaangalie yasipotee. Maji yanapotea kwa njia mbalimbali, kwa njia ya mabomba kuvuja, lakini kwa njia ya wizi, watu kujiunganishia isivyo halali. Hiyo ni sehemu katika ujumbe ambao tunawafikishia watu, tusaidiane kwa pamoja, sisi kama taasisi, lakini na jamii, kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya wizi wa maji, miundombinu, kuharibiwa kwa miundombinu, ni kwamba lazima tusimame imara na kupiga vita. Lakini kubwa zaidi, tuhakikishe vyanzo vyetu vya maji tunavitunza kwa kufanya yafuatayo. Moja, kwa kupanda miti rafiki katika maeneo ya vyanzo vya maji. Lakini cha pili, tunaposema kutunza vyanzo vya maji ni pamoja na lile katazo la kutokufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo ya vyanzo vya maji.
Washiriki wa mashindano hayo ambao ni wafanyakazi wa idara mbalimbali ya mamlaka za maji wakaeleza mwitikio wa wananchi kwenye mashindano hayo.
Wananchi wanachohamasishwa ni kuhusu upotevu wa maji, kwa sababu mamlaka nyingi wanazalisha maji mengi lakini hayauzi. Haya ndio maji ambayo hayauzi na tunaitwa non revenue. Kwa lengo la mashindano haya ni kutoa ushuhuda kwa wananchi kwamba wanavyoona maji yanapotea, maji yanavuja mahali, watoe taarifa kwa mamlaka husika ili kudhibiti hayo maji, kwa sababu hayo maji yanalipiwa umeme, yanasukumwa mpaka yalipo pale, ndio maana yanapotea, na kwa hiyo ni hasara kubwa sana kwa mamlaka za maji nchini.
Sababu bado naona wananchi kama vile hawajafahamu sana, na hata ukiangalia katika michezo hii tunayofanya ni wananchi wachache sana ambao wanajitokeza. Tunatarajia kwamba wajitokeze wananchi kwa wengi na kusudi waweze kupata ujumbe huu.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ikiwa imepita zaidi ya wiki mbili toka kuanza kwa huduma ya tiketi mtandao, baadhi ya mawakala na abiria wameonyesha kuwepo kwa changamoto katika huduma hiyo, ikiwemo mtandao hafifu na udanganyifu wa bei. Melissa Sekwao ana taarifa zaidi.
Tunaweza kusema ni kama shubiri iliyoanza kuonjwa na abiria kwenye huduma hii ya tiketi mtandao. Na hii ni kutokana na abiria kukutana na changamoto ya udanganyifu wa nauli kwa baadhi ya kampuni za usafirishaji.
Jumatatu naitwa Rafael William Mongela na ni mkazi wa Arusha. Nilikuja Dar es Salaam kimatembezi kidogo. Binafsi sijapata changamoto yoyote, lakini changamoto zinatokea, changamoto tofauti tofauti, labda mtu labda kuna kitu kakosea, labda kwenye kukata tiketi au kasahau muda, kachelewa, basi limeshaondoka. Ndo changamoto tofauti tofauti kama hizo.
Changamoto ya matumizi ya tiketi mtandao sio kwa abiria tu, hata mawakala wanaokatisha tiketi nao yapo yanayowasibu.
Najitambulisha kwa jina la Beatus Kisaka Mtena. Nafanya kazi kwenye kampuni ya ofisi za Marangu Coach hapa. Hizi tiketi zina faida yake na hasara yake. Kwa mfano, swala la kwanza ni ile la abiria ambao bado hajakata tiketi asubuhi. Abiria yule anapokuja labda kwa mfano ile ni asubuhi, msiwakatie tiketi wote kwenye mtandao, inachelewesha ile mashine huwa inachelewesha, na abiria unakuta labda ni wengi na muda umeshafika, labda muda wa gari kuondoka, labda gari inataka ondoke saa 12 kamili, abiria labda ako 10, mpaka uanze kukatia tiketi moja moja hapo umalize. Ile mashine huwa inachelewesha. Ukiangalia labda abiria wengine wako kwenye gari wanasema gari na wa abiria wanaanza kulalamika, gari mlisema inaondoka saa 12 kamili, mpaka sasa hivi labda saa 12 na robo, inakuwaje? Nauli labda nefu ile mashine inaweza kaa labda kutoka Dar es Salaam Arusha nauli ni 37,000. Je, kuna abiria anaweza kaa anasafiri, ana tatizo labda anaenda msibani, ana labda 25,000, utamwandikia nauli 25,000 kwenye mashine na wakati ile nauli ni 37,000. Ni emergency, ana shida, anatakiwa safiri, inabidi labda uamue labda umwache kwa ajili kwenye mashine kwa mfano hiyo mashine hiyo nauli inatakiwa nauli ni 37,000, wewe nauli umemwandikia nauli ni 25,000. Bosi akija kukagua kwenye ile nauli hiyo inakuwa ni emergency, lazima uilipie kwa ajili ushamwandikia abiria nauli 37,000 na yeye kalipa labda 25,000.
Kwa majina naitwa Dorini Betram, natokea nafanya kazi kampuni ya Marangu Coach. Ni kweli kuna changamoto nyingi sana kwa sababu abiria ni wengi wanaonunua tiketi kwenye mtandao, then kukiwa kuna population ya abiria wengi wanakuja wanawauzia watu kwa bei nyingine ambayo inakuwa ni bei ya juu. Sasa wanakuja kulalamika, mbona bei ni hii na mbona nimeuza tiketi kwa bei hii? Kwa hiyo ni changamoto. Alafu pia Network yake inasumbua sana, yani kwa hiyo ukiwa kuna abiria wengi sana kunakuwa kuna foleni, yani ina changamoto nyingi sana, bado haijawajaiweka sawa huu mtandao.
Changamoto hizi inaweza ikawa ni sehemu ya kupima mwitiko wa matumizi ya tiketi mtandao, ila cha muhimu mamlaka husika kuzifanyia kazi changamoto hizi kabla hazijaota mizizi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametumia hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoa wito na ushikamano na ushirikiano ili kunusuru ulimwengu uliopo hatarini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Kupitia hotuba yake aliyoitoa usiku wa kuamkia Septemba 14 kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Guterres amesema dunia inakabiliwa na changamoto lukuki zinazohitaji mshikamano miongoni mwa mataifa duniani kuzitafutia majibu. Guterres amesema vizingiti hivyo ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi, umaskini, ukosefu mkubwa wa chakula na migawanyiko ni kitisho kwa juhudi za kufikiwa amani ya kudumu, haki za binadamu na maendeleo endelevu duniani. Hotuba hiyo ya Guterres ambayo ndio inafungua rasmi mkutano wa ngazi ya juu wa kila mwaka wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa imeainisha umuhimu wa mataifa kushirikiana na kudhihirisha nafasi ya umoja huo katika kutatua changamoto za dunia. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema bila kificho kwamba changamoto nyingi zilizogubika mkutano uliopita wa Baraza Kuu la umoja huo kwa sehemu kubwa bado hazijatatuliwa hadi sasa. Amesema jukwaa la mwaka ndiyo sehemu sahihi ya kutafuta majibu na amewakumbusha viongozi na wanadiplomasia wanaokwenda mjini New York kwa mkutano huo kwamba ni lazima watanabahi kuwa macho ya ulimwengu yanayotizama na mkutano huo utakuwa kipimo cha udhabiti wa asasi za kimataifa kwenye kutatua masuala mazito duniani. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametolea wito mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuondoa vikosi vyake kutoka nchini Ukraini, wakati serikali mjini Kiev imesema vikosi vyake vimepata mafanikio makubwa kwenye uwanja wa vita. Kupitia mazungumzo kwa njia ya simu yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo, Kansela Scholz amemrai Rais Putin kutafuta haraka suluhisho la kidiplomasia chini ya msingi wa kusitisha mapigano, kuondoa vikosi vya Urusi nchini Ukraine na kuheshimu mipaka ya nchi hiyo. Kadhalika, Kansela Scholz amemuhimiza Rais Putin kuendelea kutekeleza mkataba wa usafirishaji nje nafaka kutoka Ukraine, akisema ni muhimu kwani wakati huu ulimwengu umeshuhudia mparaganyiko wa usambazaji chakula. Mazungumzo hayo ya simu yalidumu kwa muda wa dakika 90, yaligusia pia usalama wa kinu cha nishati za nyuklia Zaporizhia. Mazungumzo hayo ya simu yalidumu kwa muda wa dakika 90, yaligusia pia usalama wa kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia ambao umekuwa kitovu cha wasiwasi wa kimataifa baada ya kuripotiwa mapigano kwenye eneo hilo. Mfalme Charles wa Tatu atawaongoza wanafamilia wengine na mfalme wa Uingereza katika msafara ambapo jeneza la Malkia Elizabeth litatolewa kutoka kasri la Buckingham na kupelekwa kwenye hekalu la Westminster yaliyoko majengo ya bunge. Waombolezaji watakuwa na muda wa siku 4 kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mazishi yatakayofanyika Septemba 19. Mwili wa Malkia Elizabeth uliwasili jana mjini London ukitokea Scotland baada ya siku mbili za wakazi wa mji huo wa Edinburgh kupata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mtawala huyo aliyeaga dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 96. Huu ni mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mlimani TV.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea ni habari za michezo na burudani. Salia nami. Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Ikiwa imepita siku moja toka kuanza kwa kikosi cha timu ya taifa Tanzania kinachocheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Libya, baadhi ya wadau na mashabiki wa soka wametoa maoni yao kuhusu kikosi hicho, huku wasiwasi ukitanda kwa mashabiki juu ya kikosi hicho. Omari Ibrahim ana taarifa zaidi.
Kamera za Mlimani TV zimefanikiwa kukutana na kufanya mahojiano na mmoja kati ya mashabiki na mchambuzi wa mpira wa miguu kuhusiana na kikosi kipya kilichochaguliwa kuiwakilisha timu ya taifa ya Tanzania.
Kuhusiana na uteuzi ambao ameufanya Mwalimu Arnold Janza kwa kutaja kikosi cha Taifa Stars ambacho kitaenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Libya nchini Tanzania, lakini pia wataenda kucheza kule nchini Libya. Binafsi kwanza nafikiri mwalimu anabidi aheshimiwe kwa sababu ile ni taaluma yake, na pengine anaweza akaona kitu ambacho mshabiki mwingine ama mdau mwingine wa soka hawezi kukiona kwa sababu yeye ni masuala ya kiufundi. Ndio maana unaweza ukaona hata uite wachezaji wa namna gani bado malalamiko yatakuwepo. Lakini kwa upande wangu nikianza kwenye advantage kutokana na kile kikosi, naona mwalimu amefanya vizuri Kuwapa fursa baadhi ya wachezaji ambao ni vijana na ni chipukizi ambao walikuwa wapate nafasi mara kwa mara, kwa sababu tumeona kwa muda mrefu Mohamed Hussein akichezea timu ya taifa, lakini bado timu ya taifa imekuwa haifanyi vizuri. Lakini pia ameweza kumuondoa kwenye kikosi Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hivi karibuni amekuwa na ups and down nyingi, kiwango chake kidogo kimekuwa hakipo kwenye form kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamfanya yeye azidi kujituma na kurudi katika ubora wake, kwa sababu anajua kwamba nikifanya vibaya nitakosa nafasi ya kuiwakilisha taifa langu, ila nikifanya vizuri nitapata nafasi ya kuiwakilisha taifa langu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni uamuzi mzuri, lakini kumekuwa na sintofahamu kidogo, kwa sababu mchezaji kama Novatus Dismas ni kiungo mzuri ambaye anapokuwepo katika timu ya taifa mchango wake unaonekana, lakini pia anachezea nchini Ubelgiji. Kwa hiyo mtu ambaye anacheza katika ligi kuu nchini Ubelgiji nafikiri ana experience ya kutosha na exposure ya kutosha ambayo inamfanya yeye anaweza kupata nafasi kuchezea katika timu ya taifa. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine kama Faridi Musa pamoja na Salum Bakar Shwaboi, wote hao walikuwepo katika timu ya taifa, lakini kwa hivi sasa hawapo. Lakini pia kwa kijana Abutwalib Mshery naye licha ya kucheza vizuri katika michezo michache ambayo amepata kuitumikia Taifa Stars, lakini naye hayumo kikosini, yuko Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Said Kipao. Kwa hiyo mimi nafikiri kabla tujaanza kutoa lawama na mapendekezo yetu, tuweze kumheshimu mwalimu na benchi la ufundi, kwa sababu Hano Janza pamoja na Mecky Maxime naamini ni makocha wazuri na wanaona mambo mengi ambayo pengine wadau wengine wa soka ambao hawana taaluma ya kocha hawawezi kuyaona. Kwa hiyo wameona pengine kuliko kuita wale wale kila siku alafu performance imekuwa ni mbovu na iridhishi, ni bora wafanye mabadiliko, wawape fursa wengine. Tunaona David Luhende anaweza kupata fursa kwa sababu akiwa na Kagera Sugar na Nkurunkumbi huwa anacheza vizuri na amekuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemeo kwa mwalimu Francis Baraza. Kwa hiyo huu ni wakati wao kwa wao kuweza kucheza vizuri, na kama wakifanya vizuri nafikiri wanaweza kufika mbali. Na kuna wakati tuliona Uingereza wakati wanacheza watu wa Kongo wakina Wayne Rooney, wakina Rio Ferdinand, Jamie Carragher walikuwa hawafanyi vizuri katika michuano mikubwa kama kombe la dunia. Lakini mwaka 2018 mwalimu Gareth Southgate aliweza kuwachukua vijana wakina Declan Rice, wakina Calvin Phillips, lakini tunaona wakaishia hatua ya nusu finali wakatolewa na Croatia. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu amefanya kitu kizuri kufanya rotation na kikosi, kwa sababu kama unawaita mara kwa mara wafanye vizuri, inatakiwa uite wengine nao waweze kuonesha uwezo wao, pengine wanaweza wakafanya kitu ambacho wale ambao walikuwa awali wameshindwa kukifanya.
Lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa mpira huo wa miguu na wakatoa maoni yao juu ya kikosi hicho.
Naitwa Simon Mabonde. Kwa kikosi hichi mna kitu.
Majina naitwa Omari Makanjira. Kuhusu kwenye swala hili la baadhi ya wachezaji wa kikosi cha zamani kuachwa kama kina Mohamed Hussein, kiupande wangu mimi naona wako hawajakosea sana, kwa sababu hao wachezaji kama kina Mohamed Hussein wenye majina makubwa hawa, akina Mwamnyeto waga wanafocus sana katika timu zao za klabu, yani katika klabu yao, kwa sababu kule I think ndio wanapewa kipaumbele sana, na pia katika swala la mshahara kule wanalipwa vizuri.
Nikiripotia kutoka Mlimani TV, mimi ni Omari Ibrahim, elimu kwanza.
Na kwa upande wa dira ya michezo kimataifa, mechi ya makundi ya Arsenal Europa League dhidi ya PSV imepangwa kucheza Oktoba 20, ikimaanisha kuwa pambano la ligi kuu ya Uingereza kati ya The Gunners dhidi ya Manchester City imeahirishwa. Tupate taarifa zaidi.
Uingereza, mechi ya Arsenal dhidi ya mabingwa Manchester City awali ilipangwa kucheza usiku wa Oktoba 19, lakini tarehe mpya sasa italazimika kupatikana baada ya ligi kuu England kukubali kuahirisha. Mechi ya awali Arsenal dhidi ya PSV Eindhoven ambayo ilitarajiwa kuchezwa hii uwanja wa Emirates siku ya Alhamisi iliahirishwa kutokana na ukosefu wa polisi waliopo jijini London kutokana na Uingereza kuomboleza kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, UEFA imeishukuru ligi kuu ya Uingereza na klabu zinazohusika na kubadilika kwao na ushirikiano katika kupanga upya mechi ya UEFA Europa League ambayo ilikuwa imeahirishwa kutokana na uwezekano wa vikosi vya polisi vya ndani kuhakikisha inakuwa salama. Taarifa ya ligi kuu England iliongeza kuwa bodi hiyo ya ligi imekubaliana na UEFA kuahirisha mechi ya ligi kuu na Arsenal dhidi ya Manchester City ambayo awali ilitarajiwa kuchezwa Oktoba 19 ili kuruhusu mechi ya Arsenal iliyopangwa upya na UEFA Europa League na PSV, na tarehe mpya ya mechi ya Arsenal dhidi ya Manchester City itatangazwa kwa muda mwafaka.
Kwa upande wa mashetani wekundu, Manchester United huenda ikalazimika kuvana na FC Sheriff bila nyota wanne wa kikosi cha kwanza, huku wachezaji kadhaa wakikosa mazoezi kabla ya pambano la Europa League. Manchester United wanaingia katika mchezo huo jijini Moldova wakiwa nyuma kichapo nyumbani dhidi ya Real Sociedad waliopokea kichapo cha goli 1-0 katika uwanja wa Old Trafford, mechi yao ya ufunguzi barani Ulaya. Mechi zao mbili za mwisho ugenini zote zilimalizika kwa ushindi, huku Leicester City na Southampton zikionekana kwenye ligi kuu England. Anthony Martial tayari ataukosa mchezo huo kwa kuwa na majeraha. Van de Beek, Marcus Rashford na Aaron Wan-Bissaka wote wakikosa mazoezi ya wazi kabla ya mchezo huo, na huku beki wa kushoto Luke Shaw anatarajia kuukosa huo mchezo. Bondia Floyd Mayweather anaonekana kuongeza hisia nyingine kwenye mitandao ya kijamii kwenye orodha yake ya kukabiliana na mshawishi wa Uingereza YouTube Deji huko Dubai. Marekani huyo tayari amepangiwa pambano dhidi ya Mikuru Asakura nchini Japani Jumamosi wiki hii, na huenda akatangaza pambano lake na Deji ambaye kaka yake ni rapa anayeshikilia chati KSI muda mfupi baadaye. Timu ya Mayweather iko katika mipango ya tukio la mfululizo wa mapambano ya Global Titans mnamo Novemba 13 usiku wa Jumapili katika uwanja wa Coca-Cola, ambapo atapigana na Don Moore. Kwa ujumla wa maonyesho haya hudumu kwa raundi 6 au 8 za dakika 2 na hayana majaji wanaofunga pete, maana yake wakienda mbali hakuna anayepoteza. Kutoka katika dawati la kimataifa, mimi ni Mutaki Rusimba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Dira ya michezo kimataifa inatutamatishia Dunia Duara siku ya leo. Ulikuwa nami Catherine Masaba, hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.